Naam, nina imani kabisa kwamba Mungu ametujalia na tumeamka salama. Kwanza niwashukuru wale wote ambao tulikuwa kwa namna moja ama nyingine katika mwaka wa 2020 na mpaka leo tuko katika mwaka wa 2021. Kikubwa Mungu azidi kutupa pumzi, Mungu azidi kutupa nguvu. Mimi ni Dr. Kapilima na leo hii nimekuja kukufundisha jinsi gani ya kuweza kutengeneza dawa mbalimbali katika mwili wako na kujitibu katika mambo mbalimbali ambayo yanakuzonga. Na leo hii tutatumia mtu ambaye ameparalaizi au amestroke. Mtu aliyoparalaizi au aliyostroke kupooza mwili na jinsi gani ya kuweza kumtibu. Basi wewe ni follow Instagram kama Khalid Kapilima au Kapilima Wizadi. Twitter ni follow Kapilima Wizadi, like ni follow Kapilima Wizadi. Facebook nitafute kama Dr. Kapilima. Unaweza kunitafuta MBUI CHAWAGI Bingwa wa Mitishamba au MBUI CHAWAGI Siri ya Mitishamba. Lakini pia unaweza kunitafuta kama Maarifa Yangu, hiyo unaweza kunipata. Lakini WhatsApp, Telegram pamoja na Imo nitafute kwa 06538685 59, 06538685 59. Lakini pia 0686382619 na 0763220257, 0763220257. Gongo la Mboto ndiko tunakopatikana ofisini na dukani kwetu. Lakini pia kwa tiba mbalimbali unaweza kufika ofisini kwetu au ushauri ukapiga simu ukaweza kusaidiwa. Basi kumsaidia mtu ambaye ameparalaizi, kumsaidia mtu ambaye ameparalaizi, cha kwanza kabisa huyu mtu mara nyingi anakuwa anakumbwa na jini, lakini wakati wengine inatokeana na maradhi ya utindio wa ubongo au ubongo kukosa mawasiliano, inapelekea baadhi ya viungo kuparalaizi. Lakini wakati wengine huyu mtu anakuwa amekumbwa na polio alivyokuwa mdogo, kwa hiyo ile hali huwa inamwendea mpaka anapofikisha miaka 20 na kadhalika, huwa anapooza. Sasa tuangalie ambaye yule amepoozwa kwa kupigwa jini au kurogwa. Kwa kupigwa jini au kurogwa. Huyu mtu kwanza kabisa usikimbilie kumchoma sindano na wala kumkata viwembe, kwa sababu kama anakuwa na jini ndio anazidi kujipandikiza. Unachotakiwa kufanya, utachukua mchaichai, majani ya katani, majani ya ndimu, alafu utachemsha. Baada ya kuchemsha, utakuwa unamkanda na majani ya nyonyo katika mwili wake. Wakati huo utakuwa umechukua mafuta ya mdudu ohiri, mafuta ya ndimu, mafuta ya kitunguu na mafuta ya nyonyo, utachanganya pamoja. Utakuwa umeweka mule na arimiti, karafuu maiti na arititi. Utakuwa unamchua mwili wake na kumpakaza. Lakini wakati huo utakuwa umetwanga hudi karaa, akili karaa, pia zamda, utakuwa unampikia katika uji anakunywa. Wakati huo kama ni Muislamu, basi utakuwa unamsomea visomo vya kuangamiza, vya kukimbiza, kama vile Surat Faraki, Annasi, Ikrasi. Lakini pia unaweza kumsomea Surat Kiyama, Mzamiri au Bakara, Surat Jini, Surati Wakia. Lakini pia unaweza kumsomea Surat At-Tauba na kadhalika, Buruji, Fajri, unamsomea kwa kumwombea Mwenyezi Mungu amnusuru. Lakini dawa peke yake tu hizo nilizokuambia zinatosha kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Huyo mtu atakwenda kunyanyuka na atakwenda kutembea. Nami ni Dr. Kapilima, na kama unasumbuliwa na maradhi na matatizo mbalimbali, basi fika ofisini kwetu au nipigie simu kwa namba hizo ambazo nimeandika katika title na hizo nilizokuwa nimezitaja. Moja kwa moja utakuwa umenipata mimi na tutatua jinsi gani ya kuweza kutatua tatizo lako. Tunashughulika na maradhi mengi sana, mengi sana, lakini hata wale walio paralaizi sisi tunatibu matatizo ya kichaa, sisi tunatibu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na elimu na karma alizoweza kutujalia, na huduma zetu ni za uhakika, tiba zetu, asili yetu, dawa zetu tu.
Tafute na tuweze kukusaidia. Mungu awabariki sana. Lakini kwa wale ambao wanahitaji video production kwenye harusi, kitchen party, send off, documentary, lakini photoshoot, una